Sasa unaenda kututambulishia shemeji labda.
Ah, si sahi. Nafikiria hata maybe miaka 2 inaweza pita hivi ndio ni maybe nirudi katika, kwa sababu unajua shida yangu ni mi nasemanga shida si wasichana ambao mi na date. Wasichana ambao na date ni wazuri, shida ni mimi.
Of course guys, na leo nimefanikiwa kuhang up na Khalif Kairo, mzee mzima.
What's up?
Niambie baba, inakuwaje?
How you doing? Niko fiti mimi, niko poa.
Nashukuru kukutana nawe siku ya leo na pia nashukuru kwanza kwa muda wako.
Aha. Asante. Asante, asante.
Kumekuwa na lot of things zimekuwa zimehappen msuko msuko, tukianza na Januari na mwaka.
Yeah. Aha.
Umekuwa na vitu vingi ambavyo ume go through, lakini the grace of God tuko na wewe hapa.
Yeah. Yeah, bado imenieka. Eh. Eh.
So labda tu kiufupi tu Khalif Kairo, unajua tukiingia kwanza na Valentine, tuzungumzie Valentine.
Aha. Aha. Aha.
Tunaona watu wamepost wachumba wao, wame maua vipi.
Aha. Mhm.
Sijaona Khalif Kairo, na Khalif Kairo tulikuwa tumemzoea ni mtu ambaye lazima Valentine atuonyeshe.
Ah, mi sasa mi ni single boy.
Ehe.
Ah, sasa mi tu nimetulia yani kama Alikiba.
Ehe.
Single boy, single boy. Ngoma napenda hiyo ngoma sana.
Mm.
Sasa mi niko single na focus na kazi kidogo.
Mm. Sasa na kwa mahusiano sasa hivi umesema kipindi hichi unakifunga sana.
Sasa acha kwanza tusukume kazi.
Mm.
Sasa relationships kidogo tricky.
Mhm. Mm. Na huenda unajua wengi sana
Aha.
wanajua Khalif Kairo ni mtu fulani.
Mhm.
Labda tu kiufupi unaweza sema, unaweza eleza tu Khalif Kairo huu ni mtu alikuwa na ndoto za malengo gani kufikia mpaka ukafikia na ile ya kufungua Khalif Kairo yako company.
Mhm.
Unajua labda ulianzia sehemu fulani. Mm.
Mi kijana wa ghetto, mi nimezaliwa Kawangware, na yani nilipokuwa nakuwa, yani nilikuwa napenda mambo ya magari, mambo ya mandege. Kwa hivyo kwamba nijui mi nauza magari, mi pia ni rubani na pia niko na kampuni ambayo inauza mandege. Kwa hivyo miaka yangu yote mi nilitaka kuwa rubani, lakini kwa mipango tu ya Mungu nikajipata pia katika biashara ya magari, but pia nilikuwa napenda magari sana.
Mhm. Bado ulikuwa matamani yako ilikuwa ni kuwa dereva wa magari.
Hapana, matamani yangu nikiwa kijana nilikuwa napenda tu magari, sikuwa najua nafanya nini nayo, lakini pia nilikuwa napenda magari.
Mm.
Kwa hivyo nilikuwa nataka kuwa rubani, but pia ungenipata nikisoma yani magazine, gazeti, kusoma articles za magari.
Aha. Mm. Ndio kwa kuja na hiyo mbinu ya kusema ufungue kampuni yako ya magari.
Ndiyo ukweli, yeah.
Yeah. Lakini tumeona pia umesaidia a lot of things na Kairo umekuwa ni mtu ambayo
Yeah.
labda watu wamekuwa na kupiga mawe sana most of the time nikipitia labda kwenye comment section zako, kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu ambaye nakufuatilia kwenye comment section yako, watu walikuwa wanasema like wewe ni kijana ambao una kiburi in terms like hii ni ya wana sasa wanasema una kiburi alafu unajigamba kwa sababu ikifika in terms like kuspoil kama girlfriend unasema vijana tafuteni pesa mwache kuhangaika vitu kama hivyo.
Ni kweli? Yeah. Yeah. Aha. Mhm. Ah. Aha. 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 No, ni ukweli. Ni ukweli. Look, lazima utafute pesa uspoil, umchunge mchumba wako. Mi sasa sina pesa. Kwa hivyo mi niko single.
So sahi
Lakini sahi acha nikwambie kitu. Unajua shida ya vijana wengi hawapendi ukweli. One thing unafaa kukubali kama kijana ni kwamba kama una hela, kama mambo yako hayaendi sawa, hakuna mtu atakuheshimu mara mingi, especially wanadada. Na mimi kitu nilichojua nikiwa kijana mdogo, sijajua saa hii, nimejua ni nikiwa kijana mdogo.
mdogo.
Umenielewa?
Yeah.
Na watu wengi wana maoni mengi kunihusu. Lakini wale ambao wananijua yani ndasemaje kwa kizungu ndasema on a personal level, watakwambia huyu jamaa ananga mambo.
On a personal level.
Mi ni mtu very simple, yani sipendi ugomvi na watu, napenda tu kuenjoy maisha yangu. Lakini unajua sasa saa zingine ukiwa wakati unapojulikana huwezi pendwa na kila mtu.
Ni kweli.
Hata Yesu hakupendwa na kila mtu. Na Yesu alikuwa mtoto wa Mungu, hakupendwa na kila mtu. Unanielewa? Kuna watu ambao walisema Yesu ni mbaya, Yesu anafanyia kazi shetani.
Nakupata.
Haya ni mambo ambayo kwenye Biblia. Waelewa? Kwa hivyo hata mimi siwezi jiweka kwenye level moja na Yesu. I mean, Yesu ni Mungu, mi ni binadamu tu. Kwa hivyo najua siwezi pendwa na kila mtu. Lakini ningetaka tu kuambia watu mi ni kijana simple, sina mambo mengi, na napenda kuadvise wanaume on very practical things. Wanawake wanapenda kuchungwa, wanawake wapendi kutumia pesa yao.
Aha.
Ni mzuri tujue hivi.
Aha.
Na kama uko katika ile phase, yani kama kijana unajaribu kujijenga, unajaribu kutengeneza mambo yako, achana na hawa watu. Waelewa?
Yeah.
But kama mambo iko fiti, kama unaweza afford kupeleka mtu date, spoil them, jienjoy, have fun.
Spoil them, mnunulie maua, kama unaweza muempower. Mi any girl mimi mara nyingi na date, I always try to empower them. Yeah.
Alafu kingine pia, wakati ulimalizana na shughuli ya kesi yako na muda mfupi toka kuona uko Dubai, watu walitegemea sana kumwona. Maoni ambayo ilitokea kwa watu walikuwa wanasema Kairo sasa hivi amemaliza kesi, angeenda nyumbani atulie, labda ushago kwao atulie, arecover kwanza.
Hakuna bro, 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 huwezi, you can't. Kurika, unajua watu wengi hawaelewi, sisi watu wa biashara si kama watu ambao wameajiriwa kazi. Unajua mtu ambaye ameajiriwa kazi anaweza sema huu mwezi umekuwa mbaya, wacha nichukue leave ya wiki moja, na mwajiri wako atakupa leave. Sisi watu wa biashara hakuna kitu kama hicho. Mimi sasa nikisema wiki ijayo siendi kazi, ndashindwa kulipa rent yangu, ndashindwa kulipa mishahara, ndashindwa kulipa ushuru. Kwa hivyo sisi hatunange hiyo, hatuna hiyo inaitangwaje, we don't have that luxury. Nikitoka kesi leo, mtu akiniambia kuja Dubai, nione kama naweza kusaidia ama nione vile tuweza saidiana, maybe tufanye collaboration, partnership, nini, I'll be on the next flight kwenda hiyo Dubai, waelewa? Kwa sababu we don't have the luxury. Unanielewa? We don't have that, hatuna hiyo time. The moment kama mwanaume ama mtu ambaye ako biashara unasema sasa unataka kugojea ati utulie, mambo yako ndio hata inaharibika zaidi. So is you keep fighting, you keep pushing, you keep looking for solutions. Hata kama unaweza fail, ni mzuri kufail ukijua you did everything in your capability.
Capability. Yeah, okay. And then the same time, unajua kipindi ambacho ulikuwa Dubai, most clip ambayo ilikuwa more shared ni ya wewe ukiwa beach, ukiwa na speedboard. So ikaonyesha like hii watu wakasema, more people walikuwa wanasema Kairo na kiburi. Inaweza kuwaje umetoka ndani immediately and then uko Dubai for like picnic, people believe like umeenda kujivinjari.
Unajua mara nyingi watu wa biashara, mi nilienda Dubai biashara. Nilikaa Dubai for a whole week. Hakuna mtu ambaye Kenya alikuwa anajua. Hizo siku 4 nilikuwa mikutano. Naenda mikutano na Waarabu, wa Afrika, wenye mabenki, investors. Najaribu kufanya nini? Kujenga mambo hayo mtu ekangi online.
Ni kweli.
Usiwahi kubali adui ajue unaenda kukutana na nani ama mliongea vipi. Lakini hii ingine ya kwenda kwa beach hiyo ndaeka. Na kama mliona nilikuwa na tag kampuni inaitwa Yuvinalis Tourism. Hao ndio jamaa, hiyo ni kampuni ya rafiki yangu anaitwa Yuvinalis, Jeff Yuvinalis pale Dubai. Mpatie biashara ya visa, tengeneza makampuni, ilikuwa treat yake. Hata kwa one of the videos nilisema leo nimeshinda beach na ni treat ya Jeff. Waelewa, make sure ni kampuni yake. Jeff aliona niko na stress sana akaniambia hapana. Leo lazima nikupeleke out.
Uende Dubai kwanza.
Na sioni any bad reason. Look, ukipata setback imaanishi maisha imeisha. Enda mahali, furahia, jibambe, enjoy. Huwezi kufa. Sijui kama unaelewa. Hufai kufa sasa useme ati ah, sitaienda out.
Nakuelewa.
Ah. Jibambe, furahia as you try to look for a solution.
Solution.
You also need to be in the right state of mind. Mi nitaenda ni unwind kidogo, na hiyo ni siku moja, but unaona siku 4 nimekuwa nikifanya kazi. Nimekuwa nikizurura, nimekuwa nikiongelesha watu. Kwa hivyo ni vizuri watu waelewe hivyo. Like sasa ni kama uniambie sifai kuvaa nguo kwa sababu niko na mashida. Hapana. A man's life has to go on. Yeah.
Lazima life, maisha isonge mbele.
Lazima usongeshe.
And then kingine tukimalizia, unajua umekuwa na more challenges and hizo challenges I believe umezicover right now. So najua imekuleta effect kubwa for your company. Imeleta for biggest effect sana for your company.
Of course ime to affect. But ni good ways. Good ways ni kwamba yani inafanya tufikirie outside the box, tunajaribu kuleta products zingine, tunajua weaknesses zetu kama kampuni nini. Bad effect ni sasa hatupati biashara nyingi ambayo tulikuwa tunapata last year. But mi nasemanga kila kitu kinafanyikanga kwa uzuri. So in the long run Mungu akitusaidia tutoke hapa, then I think tutakuwa na an even better company juu tumeelewa mistakes zenye tulifanya na tunajua tunafaa kufanya nini kupeleka kampuni to the next level.
Okay, na labda mpango ambao umekuja nao mwingine, labda kuna any design ambao umekuja nayo for this season na wakati umepitia hicho kipindi, najua kuna kitu ambacho umelearn na umelearn from mistake. Kuna vitu ambavyo umejifunza. Labda kwa hizo vitu ambavyo umejifunza, kitu kigani ambacho umeona right now nataka ni increase to this one iko hivi so that next time nitakuwa more strong than nilivyokuwa?
No, lesson kubwa nimelearn ni kwamba kama unataka kufanya biashara kubwa, lazima uweke base yako, yani usiweke Kenya. Tafuta nchi nyingine, jaribu kuestablish huko. Kwa sababu system ya Kenya kidogo Si friendly sana kwa mtu ambaye anajaribu kujiamsha na mtu ambaye anakuja na rate kubwa. Yani jinsi ambavyo watu wanaangalia biashara Kenya, kuanzia mabenki, kuanzia investors ambao wako Kenya, is not very good. Mara nyingi you're more comfortable kama uko na kampuni kubwa na unataka kujenga kampuni ambayo itaweza kufanya mambo duniani kote, weka base yako katika nchi nyingine kama Marekani, Dubai. Hao ndio mambo ambayo nimeweza kulearn na shinda nikisema ningekuwa kijana mdogo, ningekuwa na hii akili, I think maybe hata ningekuwa nimeenda mbali zaidi. Yeah.
So sahii una figure out kupeleka the Khalif Kairo to the to other countries.
Yes. The next thing sasa ni kupeleka the brand to now make it a bigger brand.
But people believe ukipeleka your business or other country huwa inakuwa na long process kupata business permit.
Hapana. Ah, no, it's actually easy. Ni venye watu hawaelewi. Ni rahisi.
Juu like kama sahi right now tukiangalia America, Trump anaanza kutoa watu ambao wasio
Trump anafukuza watu ambao wana makaratasi, but Trump ana encourage watu ambao wako na vyeti ama watu ambao wanafanya biashara kufungua mabiashara huko, na itakuwa rahisi kupata pesa ama kupata funding kama mwanabiashara ukiwa na yani ukiwa Marekani, kwa sababu okay, venye naangalia, unaangalia mtu ambaye alisupport Trump ni Elon Musk, na one of the things wanajaribu kufanya ni kureduce hiyo paperwork. Ukiangalia policy ya kuna agency ambayo wamefungua inaitwa DOGE, Department of Government Efficiency. Kazi hiyo department ni nini? Kwanza wamesema hakuna masharti mengine ambao serikali ya Marekani itaweka, kwa sababu haya masharti yamekuwa mengi sana na inafanya inakuwa vigumu kwa watu kufanya biashara Marekani. Kwa hivyo nafeel hii serikali ya Trump itafanya mambo ya kuwe rahisi kuliko ambavyo yalikuwa kidogo, but itakuwa ngumu kwa wale ambao hawana makaratasi.
Hawana makaratasi.
Kwa hivyo unaangalianga some of these policy ambazo zinaletwa na serikali mara mingi zinakatanga both ways. Kwa Mkenya ambaye hana makaratasi Marekani ako katika shida, lakini kwa Mkenya ambaye ako na makaratasi na anataka kufanya biashara, then hii serikali inaweza msaidia kutengeneza pesa.
Shida. Biashara.
So yeah.
So sasa ukipeleka hiyo biashara, and what about home ground? Unajua pia nyumbani.
Hapana, tunafanya home ground bado, lakini tuna approach, unajua kama sahii Kenya ndio imekuwa kama HQ, but sasa kuenda mbele ndajaribu kuweka Marekani kama HQ ya kampuni.
Una approach. Ni kweli.
Kwa hivyo meaning tunapofanya biashara yetu hatuangalii Kenya pekee, tunaangalia tutaingiaje Uganda, tutaingiaje Cameroon, tutaingiaje Nigeria, but tunatumia nini kama HQ? Tunatumia Marekani kama ndio HQ yetu.
Kama HQ yenu.
Kwa hivyo kampuni, kwa hivyo hata structures za kampuni, systems, tunataka zi align na system ya Marekani. Kwa nini? Kwa sababu Marekani kampuni iko na better protection, uelewa? Kenya napelekwa koti ina criminal matter kwa sababu ya nini? Kwa sababu Kenya hakuna good systems zinaweza kuprotect.
Aha.
Biashara inapoenda mrama, unajipata uko exposed. Umenielewa?
Nakupata.
Unaweza pelekwa koti, but unajua nchi zingine there are other ways yani ya kusaidia situation kama isifanyike.
Yeah. Aha.
Unanielewa?
Nakupata.
So haya mambo yote nimerealize nikiwa Kenya. Alafu naona Kenya pia juu sometimes ya mambo kama corruption, hata mtu akakuwa na uadui na wewe, kukuletea mashida ni rahisi, kwa sababu system yetu si very straightforward. But sasa kama unataka kupata hiyo investment kubwa, kujenga brand kubwa, ni vizuri uweke base yako nchi ambayo inaweza kukuprotect.
Ni kweli. Ni kweli. So tukimalizia Khalif Kairo, najua unajua siku zote wanasema mwanaume haezi, hata kama is a businessman, but you need to have a partner.
Yeah. Yeah.
Lini sasa unaenda kututambulishia shemeji labda?
Yes. Ah, si sahi. Nafikiria hata maybe miaka 2 inaweza pita hivi ndio ni maybe nirudi katika, kwa sababu unajua shida yangu ni mi nasemanga shida si wasichana ambao mi na date. Wasichana ambao na date ni wazuri, shida ni mimi. Shida ni ile like hii kufanya biashara, kufanya kazi, it takes a lot of your time.
Shida ni wewe. Haumpi time.
Humpi time, yani unaona kidogo kidogo inaanza kuleta issues. Sometimes unapata umebeba stress za kazi unakuja nazo nyumbani. So it's not good. Wanadada wengi hawapendi hivyo. Na mi nawaelewa.
Na sai, right now kuna wenye wana ku reach out na
Ni wengi, lakini unajua mi naelewa. Ni phase ambayo nimepitia mara mingi.
oh.
But wasichana ni wengi, huwezi maliza wasichana. Watu wata reach out, watatumia messages, but sometimes yani you just have to be respectful, unaambia sahi I cannot be able to date.
Okay. To date.
Yeah.
You need to think, kuweka vitu together kwanza ndio uingie kwenye mahusiano.
Yeah.
Okay. Sign out, labda tu neno lako la mwisho ukiambia Wanaokupenda na wale mahaters wako wenye wanakupiga vita?
Ambao wananipiga vita nawaambia tu endeleeni tu, nyinyi ndio mnafanya napata nguvu, najua yani nakuwa more resilient, more strong. Na wanaonipenda asanteni kwa the support. Pia endeleeni kunisupport, bado mnanipa nguvu hata zaidi. Kwa sababu sometimes na feel ai, hii pressure imekuwa mingi sana. Lakini nikikumbuka kuna watu ambao yani wananiangalia na wanaona mfano mwema, inabidi niendelee kutia bidii.
Ni kweli. Of course tumekuwa na Khalif Kairo hapa ndani ya Tumbili Media tukihang up naye tupige mastori mbili tatu akituelezea mambo yametokea kwenye tasnia ya burudani. So allow me to sign out, tukutane siku nyingine. Peace and love.